Kuwa kwanza.
Ha!
Kijana jambo.
Mzee Makoti.
Mambo vipi?
Upo?
Mimi nipo kijana.
Karibu.
Asante. Sasa nataka nifanyie mpango wa dawa sasa.
Da.
Dawa nataka nipe dawa zile. Tutolee dawa. Nimelala tu nyumbani najisikia ovyo. Kifua kinaniuma tena.
Wanipe sponsor bwana. Basi.
Mombasa.
Kijana, kijana.
Ngapi?
Nipe moja tu.
Moja.
Vipi kijana, mbona umekosa ustaarabu wapi kijana? Eh? Kwa nini unakuja dukani umeona mtu mzima amekaa unashindwa kuwa na heshima?
Wow, mzee vipi huyu bwana unaletea uchawi, unaletea nongwa mzee wetu.
Mzee Makoti.
Unapagana rangi nini? Mimi sipaga.
Ngoja. Oya.
Wewe nichukulie poa mdogo wetu.
Oya, Mzee Makoti. Achana nayo hayo. Yaani wewe unajua kabisa kwamba hili ni duka ambalo linakupa huduma kuliko duka lolote, na ndio maana unakuja.
Unajua nisikilize.
Mimi nimeona nimtoe huyu kijana aondoke, mradi niendelee kukupa huduma.
Hawa vijana wanakosa maadili. Sasa mimi nitamuonyesha kijana. Ameniambia mimi mshamba, si kaniita maneno ya kiuni, mimi nauni sijui. Ila kwa ile alichokifanya kijana atalipa. Nige bisa yangu niondoke baba.
Usiwaze huu wa leo leo huu.
Nisema dawa ananipa mkate.
Wa leo leo.
Ila kijana mimi nitamuonyesha.
Usiwaze.
Samahani brother. Kuna duka mimi nimenunua hii hapa Embassy. Unaona bwana? Sasa ile duka mimi nakumbuka ipo maeneo haya haya. Lakini ile duka mimi silioni, naenda kule na nakuja huko. Ile duka silioni. Yaani nimechanganyika. Alafu nimeacha chenji yangu ndo tatizo.
Chenji.
Eh, nimeacha chenji yangu ndo duka. Sasa
Ile duka inawezekana kwa sababu hapo mbele hapo. Ukikunja kona hivi kuna duka. Inawezekana hapo.
Hapo kuna duka hapa.
Eh, hapo mbele hapo. Nyosha kama nyumba tatu hivi kuna kona hapo. Sawa sawa.
Eh.
Kisha kunja kona nyumba kama ya pili hivi. Kushoto kuna duka.
Kwa sasa upande wa kulia kushoto?
Upande wa kushoto.
Ah. Basi sawa.
Mzee Makoti. Mzee hatari yule.
Sawa sawa. Nani kijana? Samani kijana. Naomba uje nisomee message hapa, sio anasemaje. Babu yako macho mabovu tayari mzee ushaenda. Hiyo ndio kwa majuma. Usisome ya chini, soma ya juu tu. Vipi kijana? Hivi
Subiri kwanza mzee. Mimi nina mawazo yangu na stress ya fora nasimamisha, unaanza kuambia masuala masuala. Mimi nakuelewa vipi? Shika bomba lako. Sasa sikia mzee wangu. Kwanza ujambo.
sasa naona kijana kipo unachokitaka. Kipo unachonichimba chimba unakitaka kitu kijana.
Nataka mademu.
Unataka mademu.
Mademu.
Mademu utapata.
Mademu.
Kijana umekanyaga simu yangu. Sawa. Mademu utawapata kijana.
Nataka mademu. Nataka mademu.
Wewe unaona mimi mpumbavu sina akili si ndio?
Nataka mademu. Nataka mademu. Nataka mademu, demu, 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 demu. Demu.
Jamani mzee wangu. Vipi sasa tunafuatana mpaka nyumbani? Mimi nimefanya nini jamani? Si unisamee tu. Mimi kijana nimepitiwa tu. Babu, shikamoo.
Mimi mjukuu wangu nataka kuingia ndani unanizuia kwa sababu gani?
Sasa mzee wangu, mbona tunafuatana tena mpaka nyumbani? Mimi si wewe nisamee tu.
Najua nyinyi vijana nyinyi mnakuwa gumu kusikia. Wakati nakuelezea muda ule niko pale dukani ulikuwa unanijibu kwa dharau. Ulikuwa unajiita sio wewe nani mwamba.
Mimi mwenzako nimekoma. Mimi sirudi tena. Mimi sirudi, yaani sirudi tena.
Kijana nipishe niingie ndani.
Mimi sirudi.
Kijana nasema niachie niingie ndani.
Sirudi.
Mimi naelekea chooni kijana, sawa? Najua nyinyi vijana mmependa sana kuwachezea watu wazima. Sasa hilo lilokukuta ni dogo. Msipende kudharau misemo ya wahenga. Waswahili wanakwambia asisikela mkumkunja ngali mbichi, mpumbavu mdogo. Utarudi nyumbani kwako.